Beautiful day tukiwa tunahesabu masaa kadhaa kabla ya kuelekea kwenye fainali ambayo Tanzania kwa ujumla, wana Tanga, wafuatiliaji na wapenzi wa mpira wa miguu, ni ngao ya jamii. Fainali tayari ishawekwa wazi na tunavyoongea hata viingilio vya mechi tayari vimewekwa wazi, 20,000 Young Africans dhidi ya Simba Sports Club kesho Mkwakwani majira ya saa 1 usiku. Lakini awali ya yote, kama unavyotuona tupo juu mawinguni kabisa. Ni worldwide tour ya Manara TV. Unavyotuona mawinguni, basi ujue lile lidege letu likubwa kubwa litakuwa linatembea kila nchi. Worldwide tour ambayo itakuwa inazunguka na Manara TV kukuhakikishia kitu gani hasa ambacho hujawahi kukisikia na ungetamani kukisikia kinachohusiana na dunia kwa ujumla, basi shusha komenti yako, subscribe YouTube channel, to follow kupitia Manara TV pale Instagram page yetu, ili uweze kufuatilia na kuwa wa kwanza. Na siku hii ya leo nipo na shabiki mkubwa, shabiki tajiri kabisa ambaye yuko hapa tangia Jumatatu. Imagine Jumatatu mpaka Jumatatu ijayo, almost wiki nzima atakuwa hapa kwa ajili ya lengo moja tu, Young Africans. Wema, karibu tena.
Asante sana.
Wengi walisema waja leo waondoka leo, lakini wewe waja Jumatatu waondoka Jumatatu ijayo.
Yeah, kwa sababu yote hayo ni kwa sababu ya mapenzi ya timu yangu, lakini pia nimekuja kufanya tour kidogo, angalau nione Tanga ikoje, kwa nini wanasema waja leo waondoka leo. Ngoja mimi nijaribu basi kukaa mpaka Jumatatu tuone nini kitakutokea.
Bwana, mashabiki wa Yanga mmeonyesha nguvu kubwa sana kukaa hapa takriban wiki nzima, sio kazi rahisi. Wengine wako Tanga Beach, wengine wako Dolphin, wengine wako maeneo makubwa, sehemu ghali kidogo. Mnavyopata chansi za kusafiri na timu, kazi zenu huwa zinaenda vipi?
Yeah, sometimes tunachukua likizo, mara nyingine inakuwa tu arranged kuwa mara uzuri huwa tunapata taarifa mapema kuwa bwana, after 2 weeks kutakuwa labda na mtanange Tanga. Kwa hiyo unapanga tu ratiba zako ili angalau basi na wewe upate muda wa kuenjoy na mpira kama kweli wewe ni mpenda mpira. Yeah.
So far so good. Nini hasa umekifurahia tangia uwepo Tanga kwa takriban siku kadhaa?
First of all nimefurahia game ambayo tumecheza Jumatano ambayo ndo main reason ambayo imenileta hapa, ndo kilichonifurahisha sana. Lakini pia hali ya hewa ni nzuri sana, tumetembelea vivutio kadhaa ambapo tumeenda kuenjoy kule cave, tumeenda Magoloto, so tumeenjoy, wana vivutio vizuri, lakini so far kilicholeta ndo kimenifanya nikaenjoy zaidi ya.
Kuna utofauti wowote ambao unauona labda wa hapa Tanga na Dar es Salaam?
Yeah, kuna utofauti. Kuna utofauti kwa sababu watu wa huku wana ukarimu. Wako very polite. Yaani unaweza kuongea mtu ukakutana na mtu sasa kama ananifahamu vile, kumbe ndio for the first time mtu anakuona, lakini namna anavyokupokea ni tofauti for sure.
Turudi kwenye mchezo wenyewe. Bwana, wiki ya wananchi kiingilio kilikuwa 10,000. Simba Day kiingilio kilikuwa 5,000. Leo fainali ya ngao ya jamii kiingilio ni shilingi 20,000. Mashabiki mlipokeaje?
Tumelipokea kwa wengine wanaweza wakapokea negative, wengine positive. Binafsi nimelipokea kwa mikono miwili. Hii yote ni kulingana na infrastructure za Tanga. Miundombinu bado. Kiwanja ni kidogo. So tukiruhusu kuingia kwa 5,000 au 10,000 italeta shida. Either watu wafariki au kuibiwa kwingi. So hiyo ni standard nzuri, lakini pia niwapongeze walioandaa hii fainali, lakini pia waangalie basi the next time waangalie kuwa miundombinu inaruhusu mashindano makubwa kama haya kufanyika huku, kwa sababu kuna changamoto nyingi binafsi nimeziona ni kama choo. Hii ni burudani, tunakuja kuangalia mpira, wengine ni starehe, ndo tunachokipenda. So kama unaenda sehemu unakutana na changamoto kama hizo, huwezi kufurahia tena, you understand? Kwa hiyo waandalizi wa hizi mechi au haya mashindano basi waangalie kwa jicho la tatu. Tumeandaa mashindano, watu ni wengi tofauti tofauti, watu wanatoka Moshi, watu wanatoka mikoa tofauti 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 tofauti. Hii pia nilipokea, kuna wenzangu wanatoka Ugweno, unajua Ugweno, so ni mbali, lakini anakuja hapa, imagine anakosa sehemu ya kulala. So napozungumzia infrastructure tu inajumuisha vitu vingi, kwa hiyo waangalie miundombinu inaruhusu hivyo, lakini Enjoy na kiingilio sio mbaya, hiyo itaepusha vitu vingi vingi ambavyo vitaleta negative impact kwa watu.
Kuna wachezaji wengi wa Young Africans ambao wamesajiliwa na tumewaona Tanga wakiwa wamekaa hawakupata nafasi ya kucheza. Hafiz Konkoni, Jesus Ducapel Moloko ambaye amemalizia adhabu yake ya kadi nyekundu ya msimu uliopita, Gift Fred, wachezaji ni wengi. Kwa upande wenu kuelekea fainali dhidi ya Mtani, pengine ungetamani kuwaona watu kama wakina Pacome?
Yeah, na wish kuwaona jitu la mtumba Gift, eh? Lakini pia natamani kuwaona tofauti tofauti, ila nikwambie tu hata kama adhabu zingekuwa zinaendelea, as you know, our team ni kubwa. Kuzungumzia kikosi kipana, kuzungumzia Yanga. Kwa hatujaathirika kwa namna yoyote kwa kupumzika kwa wachezaji wetu ambao ni hawa wachache. Bado tuna uwezo. Kwa hiyo wishing yangu ni kuwaona wanacheza, lakini pia kama wengine wanatumikia adhabu, it's okay, kwa sababu tuna uhakika na wachezaji wetu wengine wako vizuri na wana play parts zao kama walivyopangiwa.
Kwa aina ya mchezo ambao uliushuhudia wa Mtani Simba Sports Club dhidi ya Singida Fountain Gate, umetabasamu kidogo, kiashiria chake kuelekea fainali ni kipi?
Yeah, of course kwa tunawatamani sana wenzetu. Tulikuwa tunatamani makolo sana, na kama uliniona nilikuwa nimehudhuria ile team na nikawa namuomba Mungu sana kuwa tuna wish tukutane na mai wetu. Anaita Hani, angekimbia tungeanza kuimba Hani, na muita Hani, haonekani, lakini mwisho wa siku Mungu amejibu maombi yangu, though mchezo kama uliuona, walikuwa na kidogo wapoteze, lakini ndio hivyo wamekuja, mpira ulikuwa mzuri na sasa hivi umeona competition ni kubwa sana, so hata sisi wenyewe Yanga lazima tucheze kwa tahadhari sana. Vilabu vimesajili vizuri mno, so competition ni kubwa sana, na hivyo ndivyo tunavyotaka burudani, sio kila siku Yanga na Simba, Simba na Yanga hivyo, lakini nowadays tumeona, yeah.
Kuelekea msimu ujao kwa Yanga yako ulioiona katika mechi ya kwanza, tathmini yako fupi, Yanga anaenda kuchukua treble, Yanga anaenda kufanya nini kwenye klabu bingwa?
Mapema tu tunaenda kuchukua kabisa. Tunafanya interview na wewe leo hapa, tukutane siku ya finali.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wenzako wa Young Africans?
Tujitokeze kwa wingi though uwanja wetu kama wanavyoona, tuwahi kwa wingi sana, ili basi angalau sisi tupate gap kubwa la kukaa pale kuliko wenzetu, sababu uwanja ni mdogo. So nahamasisha wenzangu, jamani, muwahi kwa wingi, mje kwa wingi kwa mapema sana, ili angalau tupate nafasi za kukaa, malalamiko. Yeah.
Shukran sana.
Thank you.
Eh bwana Wema ameweza kutema cheche kuelekea ya saa 1 usiku, lakini nikukumbushe tu kutakuwa na mechi ya utangulizi wa mshindi wa tatu kati ya Azam FC dhidi ya Singida Fountain Gate. Ali Hanya ndo anayesababisha miondoko hii ambayo unaniona ninang'aa sana, lakini bado sura inakataa. TV Worldwide Tour, tutatembea Ulaya nzima. Wapi ungependa tugusie wewe? Shuka zako pale, shusha comments basi kupitia. Mimi ni Pablo Almas, nyuma kamera director Giant Ali Hanya. Shukran sana bwana. Mimi ninang'aa, ninadunda tu kutokana na miseleleko yako. E bwana, mimi ni Pablo Almas na hii ni Manara TV. Sura inakataa, mic inakubali. Bye bye.